Asante sana. Lakini sasa mitandao ya kijamii inaandika vitu tofauti. Mitandao ya kijamii inasema kwamba chama cha Chadema arahisishe kwa DPP, lakini tukija huku wanakuwa kama hapo ngangari, Mbowe yuko lazi afungwe, haki ionekane. Sasa mimi nadhani labda busara, mimi nadhani busara ni kaka Michael, nataka nikupe nafasi wewe sasa. Inachoona kwamba viongozi wa Chadema actually Mnyika wanajitahidi kuomba mamlaka imsaidie Mheshimiwa Mbowe.
Kaka Jimmy, mimi nadhani kuna utofauti tu kama ulivyosema kwamba watu wanaandika mitandaoni. Nadhani kuna utofauti wa utumiaji wa hizo legal terms na nani labda na maneno sahihi, lakini unaweza kukuta mtu anatamka lakini hamaanishi kitu ambacho labda wewe unakifikiria. Wote hao wanaotamka kwamba wanataka ipatikane suluhu. Kwa hiyo labda usiangalie sana maneno yanayotumika, lakini angalia tu ile nia ambayo watu wanakusudia ifanyike. Asante.
Yes. Kaka Michael, karibu kaka Michael.
Asante wakili. Asante sana Jimmy. Merry Christmas to all everybody. Nimesikiliza na bahati mbaya nimekesha pia kwenye platform mpaka kwenye saa 9 saa 10 hivi nafikiri ndio nimeenda kulala. Nimeamka nikakuta mko kwenye group, hongereni. Lakini nataka nikuambie tu kitu kimoja Jimmy, kwamba pamoja na Mbowe kuwa gerezani, pamoja na watu wetu wa Chadema kuwa gerezani, lakini haitoi room kwamba sasa hatuwezi kuongea na viongozi wa nchi hii kwa sababu tu Mbowe yuko gerezani. For instance, kama leo tuseme Kikwete anataka kuongea na katibu Mnyika wa Chadema, akimuita kule Msoga akaenda akazungumza, ina maana tafsiri yake ni kwamba ninyi mtaona kwamba Mnyika kaenda Msoga kuzungumza na Kikwete ili Mbowe aachiwe. Ndio tafsiri nyepesi inayozungumzika, lakini ni kwamba kuna masuala mengi yanayoendelea. Ujue Mbowe yuko gerezani na anaye mtendaji mkuu wa chama sasa hivi ni Mnyika, na lazima aongee na viongozi wengine wa kisiasa, whether kwa shauri la Mbowe au ambalo sio la Mbowe. Hilo la kwanza lazima tuelewe kwamba lazima gurudumu liendelee kusonga regardless Mbowe hayupo, yuko gerezani. Na katika watu ambao wanakuwa daily update ni kwamba katibu anamupdate Mbowe akiwa gerezani in every basis kwamba there is something going on the ground. Sasa tuje suala la Zitto. Unajua kila chama kina mlengo wake wa namna ambavyo kinafanya approach, na kwa namna ambavyo speculation zinaendelea ni kwamba tunaona kama vile Zitto ana mpango wa kutuonea huruma sana sana ili Mbowe aweze kutoka na tuweze kujenga nchi, of which kuanguka kwa Chadema ndiko kuinuka kwa ACT, ndiko kuinuka kwa NCCR, ndiko kuinuka kwa DP, sijui chama gani vingine hivyo mnavyo, you can name whatever you wish. Kwa hiyo mimi nafikiri mtu anayejibebesha mzigo ambao kwenye macho ya dunia watu wanaweza kamuona ni mtu mwenye huruma sana, lakini ndani ya roho yake anajua anachokifanya. Tusisahau kwamba Zitto alikuwa zao la Chadema, alijengwa Chadema, akakulia Chadema na mwisho akaondoka Chadema kwa sababu ya kutokuelewana baadhi ya mambo ambayo alikuwa anataka yafanyike. Na no wonder kwamba chama kimezaliwa 2014, if I'm not mistaken, within a very short time chama kimekuwa kikubwa sana kwa haraka. Why? There is nobody knows behind the bars kwamba nini kinaendelea. Kwa hiyo mimi ninachokifikiria, badala ya kuhisi kwamba tunasisitiza, tunataka tuonewe huruma, tunataka tufanye nini, no. Kama alivyosema wakili, mawakili wote wamesema kwamba kuna njia mbili tu: Mbowe aende na kesi mpaka mwisho, hukumu itoke, ana kesi atafungwa, ana kesi ataachiliwa, ama sasa hivi waamue kufuta kesi, na hiyo ndio aibu ambayo nafikiri ya pili ndio aibu ambayo inaonekanika kwamba sasa tukimwachia Mbowe katika hatua hii ni kwamba tutaonekanika sisi tulitengeneza kitu ambacho hakipo na dunia, kwenye macho ya dunia tutaonekanika wabaya. Lakini mwisho wa siku Mbowe akienda mpaka kwa mwisho wa kesi pia akaja akaachiwa, kwenye macho ya dunia itaonekanika kwamba anatumika kuisafisha mahakama ili ionekanike kwamba pamoja na kutuhumiwa na kesi za ugaidi, lakini mahakama ilimuona haina hatia. Kwa hiyo mahakama